Nanga, vipi ndugu yangu?
Oye, inakuwaje? Kama kawa.
Ah, wewe. Samani bwana. Ah, uko hai?
Ah, nataka niende na nini hapa mtaani vipi?
Safi wapi?
Kama kawa.
Safi.
Naingia bondeni tu hapa.
Ah, sema mwanangu wewe naye unafeli sana unajua wewe.
Eh. Nini?
Unajua Nanga wewe mtu mzuri sana.
Wewe nigeuke basi.
Mimi kuna issue nataka nikuelekeze mwanangu.
Sasa hivi.
Sasa hivi hapa. Kama unataka kwenda, ya tumalizane afu uende.
Kwa hiyo kukaa. Niambie.
Mwanangu unajua wewe mtu mzuri sana.
Eh.
Lakini si unakwama wapi?
Hela, yaani ukiwa huna hela lazima mtu anakuona mtu wa ajabu.
Ah, sio hela bwana Nanga. Sasa kama hela hauna unakunywaje pombe?
Ah, pombe sometimes si simu tu zinaita. Simu zile simu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua watu hawajui. Hata kile kitendo cha wewe kukaa na kuanza kunywa pombe za mtu kakununulia, ile ni hela kwa sababu wewe umepoteza muda. Yaani wewe unapoteza muda utafute hela afu unalewa.
Ah, we mi muda siwezi kupoteza.
Sasa unawezaje kupata hela?
Siwezi kupoteza muda wewe kwenye baa, siwezi kupoteza muda. Yaani ile pale mtu anakisha kupigia simu.
Ah.
Wanangu uko wapi? Njoo Small Planet. Nanga uko wapi? Njoo pale. Sijui unanielewa. Yaani pale chakuwa kwa sababu vile ni bia. Alafu unajua bia za kununuliwa zilivyo. Yaani ni wewe tu kulewa kwako. Hazina mwisho kusema labda zitaishia hapa, zitaishia hapa.
Ngoja nikutoe ushamba sasa. Yaani hakuna mtu anayepoteza kama yule anayekaribishwa pombe. Unajua mimi nimetafuta hela yangu. Nikienda kukaa baa, kwanza siruhusu kulewa kwa sababu nitapoteza hela.
Lakini mbona mimi nakunywa pombe afu nakuwa sawa? Kwani changamoto iko wapi?
Unakuwa sawa wapi? Sisi ndo tunakuona unapoteza. Sawa, wewe unapoteza time, alafu unakula bata na watu ambao wameshafanikiwa. Yaani mtu anaenda kula bata arudi nyumbani akalale. Lakini wewe unakula bata alafu ukiamka asubuhi hata supu huwezi kunywa. Hebu niambie.
Ah, sasa itategemea hapo nimekaa vikao na kina nani, unajua? Sometimes ukikaa na Keto, ukinywa hivi ndo hawezi kukupa 2000, si unajua Keto hawezi kukupa 2000 ya supu. Lakini kuna watu ukikaa nao, unakunywa supu. Wewe mfano kaa na Bei Kitonga, ukikaa na Bei Kitonga lazima akupe 50,000 100,000 ya kuamka nayo asubuhi.
Sema ndo hivyo.
Au ukikaa na Cutting Master. Amini nakwambia.
Alafu nikwambie kitu kingine. Unajua kwa nini mwanamke awe tajiri mkubwa duniani? Hela ya kupewa hauwezi kufanya chochote. Unajua mwanaume anatafuta hela mwenyewe, na hata akimuonga mwanamke wake, yule mwanamke hata ameki vipi hawezi kuwa tajiri kumzidi mwanaume wake. Unafikiri kwa nini? Yaani wewe unapewa tu kama demu. Sasa hiyo sio maisha. Yaani wewe mtoto wa kiume afu una ndevu na maisha, Alvin yule pale anasogea. Wewe unakunywa kunywa tu pombe ovyo ovyo inakuwaje?
Kwani ngoja anko, hizo mada zote zimetoka wapi?
Ah, mimi nakwambia tu kwa sababu wewe ni mwanangu. Alafu mtu anayekuchana ukweli ni ndugu.
Hapana, unaweza ukawa mnafiki tu na ukaamua kunichana. Mimi nachotaka nijue, yani changamoto yote hivyo vitu mpaka vyote unaongea maneno yanakutoka namna hiyo, shida nini? Mimi nisha kugombana na mtu. Mimi nakula mitungi nafika zangu ndani nalala, asubuhi naamka na kila mtu na habari zake. Nisha kumchokoza mtu.
Nanga, sijui kitu gani hujanielewa. Ila ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Pombe haijawahi kumfaidisha mtu zaidi ya kufelisha tu maisha. Na pombe, mtu anayetakiwa anywe pombe ni mtu mwenye mafanikio, sio sisi tunaojitafuta.
Wewe utajuaje kama mimi sina mafanikio? Utajuaje Musa kama mimi sina mafanikio? Unajua mimi mafanikio yangu kupata nini?
Nanga, mimi sina maisha, lakini wewe maisha yako na yangu mimi kidogo yana afadhali.
Wewe maisha yako yawe na afadhali yasiwe na afadhali. Mimi nilipo tu hapa nimefanikiwa. Nilipo na miliki jiko la gesi, wewe utaniweza wapi bana Musa bana wewe? Mimi niko sawa.
Kwa hiyo kuna gesi na umefanikiwa.
Sasa kumbe kama maisha yangu nilikuwa natafuta jiko la gesi. Ah, we vipi bwana? Kila mtu na maisha yake bwana. Mimi huwezi ukaniambia eti sifanikiwi. Wewe unajua mimi plan yangu katika maisha kupata hela gani? Mimi mwanzo nikipata kabisa hela kabisa, nimesema nimenunua kidali, nimekula na ugali na kachumbari, nimefanikiwa. Wewe ukitaka mimi nipate hela za modeo uji wapi na wapi? Au mimi niwe na hela eti kama kina Mwamposa sijui hawa kina na kiboko ya wachawi. Nani nakwambia mimi naweza nikanywa pombe na nikawa sawa. Alafu siku nyingine nakwambia ukweli serious, siku nyingine, siku yoyote. Sipendi kuniita vikao vya kike kama hivi. Vikao vya kike sitaki. Nimefanikiwa, niache na pombe zangu.
Nanga.
Mimi niko sawa.
Ah, mimi kama nilivyokuelekeza. Oa Nanga. Nanga. Nanga.
Alafu mwambie mwanao, mwambie mwanao, mwambie mwanao.
Samahani bwana.
Mimi habari za kibwege sipendi, mwambie mwanao. Mazoea asiwe tabu.
Vipi tena ndugu yangu?
Pumbavu ule nimemkuta kaka barazani kwao rafiki yangu eti katandika miguu yake afu anakuja kuniambia mimi naye tunafanana, mimi naye tunafanana.
Nani?
Mimi naye tunafanana. Si yule madevu Anko Musa. Hakuja kuniongelea mimi ushubada, mtoto wa kiume kakaa anaongea unafiki, mambo ya kipumbavu kabisa, eti anakuja kuniambia oh, acha pombe, unashindwa kufanikiwa, wanakununulia pombe, wenzao wamefanikiwa.
Ah.
Yeye anajua kama sijafanikiwa.
Hmm?
Anajua kabisa sijafanikiwa. Na kwanza mimi hata nikinywa pombe, mimi pombe nazimudu, mimi pombe naziweza. Changamoto inakuwa iko wapi?
Mm. Hmm. Mm.
Nini?
Kwanza vipi ndugu yangu, naonekana umeamka una energy kubwa. Yaani mimi nilijua utoboi ujue.
Kwa nini?
Ah, yaani kutokana na jana au ukumbuki?
Kumbuke nini mimi jana nakumbuka? Jana si tumekaa wote pale pale tumekunywa, mimi nimenyanyuka, nimechukua pikipiki nimesema.
We Nanga we ukumbuki kumbe, we ukumbuki vizuri. Sema nini ujue ndugu yangu? Ujue Anko Musa kuna kitu anaweza akakwambia chenye point kidogo.
Hakuna pointi, hakuna pointi.
Asi unajua watu wenye ndevu wanakuwaga na wana pointi.
Hakuna pointi aliyokuwa anaongea, hakuna. Yule mnafiki mbea. Yaani yule ndevu tu lakini yule ni shangingi.
Basi saa yule anaweza akaa kweli mbea, ila mwanangu.
Mbea. Mimi hata ninywe pombe vipi, mimi najijua muone chikicho. Muone chikicho, kibilivu. Mimi hata ninywe pombe vipi, mimi sipotei. Hata siku hii. Yaani mimi nikipombe pombe hivi
Yaani wewe hapo ukinywa pombe sawa, ujue wewe mnywaji unakunywa sana, ila jaribu kupima geji.
sana.
Yaani hata gari lenyewe linakuwaga lina ile geji.
Na mimi najua mimi mwenzio hata nikiona hivi nalewa, nikiona nalewa naacha. Naondoka. Mimi najijua, mimi najijua.
Ndio maana nakwambiaje, yaani mimi nilijua wewe utoboi ndugu yangu.
Kwa nini?
Yaani hapa nimeamini kuna watu wanakuwaga wana kitu chao kwa ndani, wanaitaga wanalindwa na malaika wa kwao. Yaani mimi nilijua uamki hapa kwenyewe, nikaa nakuja hivi nikasema wewe sijui nipitie kwa Nanga nikamcheki kwanza au inakuwaje? Yaani wewe umeamka strong ujue mwanangu. Sema punguzaga bwana na wewe, unakunywa sana ndugu yangu. Yaani unakunywa kiasi kwamba mtu akikuangalia anaona huyu mtu ana stress za nini? Mahusiano, kazi, maisha au vipi? Eh?
Hiyo lini wewe unazungumza lini?
Jana. Yaani unajua mtu unapokunywa sawa, unajua wote tulikuwa tunakunywa pombe.
Jamaa mimi niko sawa.
Lakini wewe ulikuwa unakunywa, yaani unakunywa pombe.
Ah, sasa umesikia? Yaani mimi nilivyo mwenzio, umeona bucket zikipangwa hivi. Yaani mimi napenda kushindana na bucket kwa sababu zile zinakuwa zileweshi. Mimi hizi pombe laini hazileweshi.
Ndio maana nakwambia wewe ukumbuki, ukunywa bucket tu ulikuwa unachanganya changanya. Yaani wewe cocktail ulifanya ipo kwenye koo lako.
Jana.
Umekunywa ile bucket. Umetoka hapo zimekuja zile nini spirit, umezifakamia. Imekuja huku sijui bucket la nini umeenda umelifakamia. Yaani wewe ulikuwa unachanganya changanya, kuna muda tena kaja yule nani ule asi atumii nani huyu, atumii pombe. Huyu kijana mwenye kipara kidogo atumii pombe, oti.
Ah, oti.
Kaagiza nini lile tropical kubwa ile la juisi nalo ukanywa. Sasa watu wote tunakushangaa hivi hivi unanga kolomeo lake lipoje ndugu yangu?
Mimi
Yaani kuna vitu vilikuwa vinaendelea, sema mimi nachoshukuru we ndugu yangu. We ndugu yangu. Si unaona mwanangu? We angalia hiyo. Watu walikuwa wanakurekodi. Keito.
yeye ndio alikuwa anarekodi.
Yule mdogo wake yule.
Ah, wewe.
Umeona? Yaani mimi nilichofanya ni kuchukua ile simu na kuzirusha video zote hizi. Umeona vurugu walivyokuwa walifanya? Kweli wewe mwili wako wa kupanda juu ya meza, ona.
Mimi ndio nilikuwa nakatika hiyo.
Sivyo?
Kuona kwa mmenirekodi.
Kweli na. Yaani watu wamekurekodi mwanangu. Sasa sijajua kwa sababu mimi yule dogo
Wewe umekaa umeshirikiana na watu mnanirekodi mimi, si ndio maana yake?
wamekurekodi ndio maana nikasema Nanga.
Yaani tafsiri ya kunirekodi mimi nini? Unizalilishe, unifedheheshe, umtumie Mange Kimambi ama shida nini? Yaani wewe kwa nini unirekodi mimi? Kwa nini unirekodi?
So mimi yani watu
Kwani wewe shida kunirekodi mimi kitu gani? Shida kunirekodi mimi kitu gani? Au kwa sababu wale washikaji wako wewe kwamba ndo nimeitwa mimi nikanywe pombe au kuona mimi nikikuita kwa wanangu niwe na kurekodi, si ndio? Wewe ulewagi?
hamna.
Wewe ulewagi? Mimi kwani nilikuwa nakunywa soda?
Mimi nalewa.
Hiyo si pombe hiyo.
Wewe umezidisha ndio maana nikasema yani punguza.
Sasa kwa nini muda ule pale ambao unaona mimi nazidisha, kwa nini usingeniitia bajaji mimi nikaondoka? Kwa nini umeniacha sasa mpaka unanirekodi? Yaani kwa nini unanirekodi? Yaani shida yako ilikuwa nini mpaka unirekodi?
Sio mimi nilo.
Wewe ndio umenirekodi kwa sababu huwezi ukakaa na hizo video futa, futa, futa.
Yani watu wamerekodi.
Futa kwanza, futa kwanza, futa hizo video.
Mimi ndo nikachukua.
Futa.
Sasa hii nitaka nije nikuonyeshe.
Futa kwanza, wewe futa. Unionyeshe nini bwana kati umenirekodi tayari?
Alafu nikwambie acha pombe ndugu yangu.
Mimi najua umewatumia watu wangapi?
Yaani kama mimi sijatumia mtu.
Mimi najua umewatumia watu wangapi? Na kwa nini unanirekodi? Kwa nini unanirekodi? Mimi nawashtaki. Mimi nawashtaki. Futa kwanza, futa. Kwanza usifute huo ushahidi. Usifute huo ushahidi. Nasema mmenirekodi, sijajua mnataka mnifanye nini. Hilo mimi naenda kushtaki.
Sawa.
Siwezi kukaa hivi natembea hivi kumbe mimi niko mtupu.
Sasa sikumbukumbu, umeona kama hapo?
Mimi naenda na washtaki.
Wewe ukumbuki kama hapa ukumbuki.
Nasema hivi sikuachi wewe, simwachi Oti, simwachi Keito.
Kumbukumbu.
Yaani nyinyi hamwezi mkanirekodi mimi. Mimi nilikuwa nakunywa pombe ile sio soda. Alafu kama mwanangu ina maana ungeita bajaji mimi nipakiwe kwenye bajaji niondoke.
Uligoma
Nigome wapi? Mtu mlevi anagoma, mlevi anagoma, mlevi anagoma. Nyinyi mlikuwa ngapi? Nyinyi mlikuwa ngapi?
wengi.
Sasa mmeshindwa kunikamata mimi hata kunipiga kabali. Mmeshindwa kunipiga kabali.
Sasa wewe mwili wako ukilewa ukitikisika kweli nani anakushika?
Mbona mmeweza kunirekodi? Mbona wote mmeweza kunirekodi? Na washtaki. Na washtaki wewe, Oti, Keito. Na mimi nilikuwa na hela. Nilikuwa na hela ya mbegu mfukoni, nimepoteza.
Sema punguza pombe kweli.
Kwenye pombe sijajua mmeweka nini, mimi silewagi hivyo mnavyozungumza. Nyinyi kuna vitu mmeweka ili mnirekodi.
Acha pombe.
Na washtaki. Mimi nawashtaki.
Acha pombe nangu.
Nakwambiaje? Mtalipa hela nilizokuwa nazo za mbegu na nawashtaki.
Basi.
Uwezo kaniambia hivyo. Mimi unaona kama unanirekodi mimi?
Ila acha pombe ndugu.
Unaona nirekodi mimi? Na kama serikali mnanirekodi, nyinyi